Atakayeingia kidato cha tano shule za serikali, basi sare na huduma nauli atakao kuelekea ni juu yangu Ambuje. Hapo vipi? Kwa hiyo msio wanyonge, someni, fanyeni mtihani vizuri. Walimu wamefanya kazi kubwa, wazazi wamefanya kazi kubwa, tumejinyima chakula tumeleta kwa kushtakiwa kwenda kwa mtendaji kata, kwa lile lengo mpate kusoma. Hapo vipi? Na leo umefikia hapo, msije mkabweteka. Kesho kutwa mtihani. Mtihani fanyeni bila woga. Fanyeni kama mnavyofanya siku zote. Yaani iwe zidi zaidi ya hapo. Kuna yule kijana wangu ambaye alikwenda Tabora kwenye michezo. Kabla sijatoka hapa atakuja hapa mbele na zawadi yake kwa sababu ametuwakilisha Tabora. Bunge rasmi, risala zimesema mambo mengi. Risala pia na taarifa ya shule wamemaliza kila kitu. Mimi ninachosema labda kimoja ambacho au viwili, kwanza swala la maji hapa shuleni ni shida. MANAWASA walikuwa wameweka miundombinu yao kwa ajili ya maji shuleni, lakini inaweza kukaa miezi mitatu minne maji hayafiki. Kwa hiyo hizi changamoto nimejaribu kupigana nao kule, lakini bado hawajaelewa. Lakini nilichokifanya, nimeongea na meneja wa RUWASA ndani ya wiki hii alikuja na akapima eneo ili kuona tuweze kuchukua maji ya Mkumba ambayo tunatumia wote Mpiruka huko. Yataletwa hapa shuleni kupunguza haja ya wanafunzi kuacha masomo kuelekea kule majumbani kwenda kuchukua maji ya kuokota kwa ajili ya matumizi ya shuleni. Kitu hicho ambacho hakikubaliki. Hii ni kata ya Mjanja Ambuje. Mimi natia ngosho. Yaani ngosho nani anajua ngosho? Mimi kwenda kocha kocha mpaka madawa yanatoka ili mradi watu wafanikiwe kupata mahitaji wananchi wangu.